Mambo vipi mtazamaji wa Ajira Zetu TV, matumaini yangu uko poa kabisa na pande hizi sisi ni buheri wa afya. Bwana, kuna story ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu Nandy na mume wake Billnass. Wanandoa hao kwamba kuna namna ukaribu wao umepungua na haijulikani ni kwa nini, au labda kwa sababu Billnass hayupo Bongo na ana miezi kama miwili hivi yupo nchini Marekani, huenda ikawa ndo sababu. Lakini kama unakumbuka vizuri, kuna kipindi Billnass aliondoka pia, alienda nchi za nje, lakini tulikuwa tunaona video call nyingi sana ukiposti vitu vingi vinavyoendelea watu hao wakiwa mbali. Basi bwana, story iko hivi hapa. Kama unavyojua, baada ya Nandy kutoa wimbo wake unaoitwa Da, ni wimbo uliofanya vizuri sana na chimbuko la wimbo huo ulikuwa ni kwa ajili ya sherehe ya Haji Manara pamoja na Zaylisa. Sasa huo wimbo ukatolewa remix na Nandy alimshirikisha Alikiba. Huo wimbo ulifanya vizuri sana na kubaki on trending kwenye social media kama wiki hivi. Lakini Nandy na Alikiba hawa watu ni kawaida yao, wakishirikiana pamoja wakitoa nyimbo huwaga hawajawahi kuharibu. Ukiangalia hata wimbo wao Nibakishie ni wimbo wa muda mrefu, lakini ukiusikiliza bado uko sokoni. Basi nilikuwa tu nakukumbusha huko nyuma, tuzungumzie wimbo wa Da ambao umetoka remix ambayo ilimshirikisha Alikiba. Wimbo huo bwana, video yake ilifanya vizuri sana hadi iliangusha matikiti ya Diamond. Kwanza kabla video haijatoka, kuna picha ambazo zilitrendi sana ambazo alikuwa amepiga Nandy pamoja na Alikiba. Picha hizo walikuwa wamepiga kwa ukaribu sana na mapozi fulani hivi ambayo yalishirikisha viungo vyao kugusana. Watu wengi walijaji tofauti sana kwamba ni mke wa mtu, picha kama hizo Billnass anawezaje kuvumilia? Lakini ikumbuke kwamba hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kazi tu. Lakini sasa kuna kitu kingine kimezuka hapa. Billnass naye ametoa wimbo wake mpya akimshirikisha Mbosso Khan unaitwa Namba 1. Jamani, hilo nalo ni bonge la jimbo, yani nyimbo iko poa kichizi yani. Sasa Billnass naye akaposti picha za huo wimbo wake akiwa na mdada mkali kinoma, video vixen huko akiwa nchini Marekani, na yeye sasa akatumia mapozi kama yale yale ambayo alikuwa amepiga Nandy pamoja na Alikiba. Hapo ndo patamu sasa. Na ukiangalia vizuri, Billnass hanaga kawaida ya kutoa nyimbo zake akicheza na wadada, akishirikisha wadada kama alivyofanya kipindi hiki. Billnass amefanya vile kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na hali halisi ni kwamba wimbo wa Da umetoka, Billnass hajaposti kwenye social media yake yoyote ile wala kushare hiyo nyimbo kwa namna yoyote ile. Na pia hata sasa Billnass naye ametoa wimbo wake wa Namba 1, Nandy naye hajaposti kitu chochote kuhusiana na huo wimbo kwenye akaunti yake, anaendelea kama kawaida kuposti vitu vyake na biashara zake zingine. Lakini hatuwezi kujua, labda ndio mikakati yao ya kazi haihusiani na mambo yao ya kifamilia, au labda kuna kitu kati yao hakipo sawa. Unajua hizi kazi za kisanii bwana zina changamoto nyingi. Okay, narudi kwako mtazamaji wa Ajira Zetu TV. Wewe unaliongeleaje hili swala au unahisi nini? Watakuwa hawako sawa au kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao? Basi weka komenti yako hapo chini, bila kusahau kusubscribe katika chaneli yetu kwa matukio ya habari kila siku.